Kabla hatujaingia kwenye prediction review ya next episode, naomba nikukumbushe kitu kwamba mpaka Jackie anapanga huu mpango wa fumanizi la Ben na Happy, alikuwa hajui kuwa Ben ana mahusiano. Ni just Ben alimwambia kuwa kuna jambo nataka kufanya ni kulichunguza. Sasa hili tukio ambalo Jacqueline amebaki anadungua macho kama anaingiza vocha gizani, akiwa haelewi Ben ana kitu gani, mbona anapendwa sana? Maana mtego ambao alimpa Happy kama jaribio, mwisho wa siku umemnasa Happy, sasa anamtaka Ben. Jackie yupo njia panda, either akimbie ayache mapenzi au abaki aumie. Ni tukio ambalo linampatia uthibitisho kuwa Ben na Irene walikuwa na date, na kumbe hapo awali Jackie alidanganywa. Nadhani mpaka hapo nimekukumbusha vyema sana. Sasa tusonge mbele. Muda huo RK ameomba kumsindikiza Irene walau kumpa faraja, na amepewa jukumu la kumtongoza kutoka kwa nani? Kwa Jackie. Lengo la Jackie ni kugombanisha kati ya Irene pamoja na Ben. Wakati huo yeye amedungwa swali na RK, vipi kuhusu jibu langu? Na sio jibu tu, ni lile jibu ambalo halina ushemeji ndani yake, yani ni yes au no, na ni direct kwamba Jackie ameanza kuvutiwa na RK. Upande wa Ben kichwa kinawaka moto, ni kama vile ameambiwa kesho ni siku ya mwisho wa dunia, unatakiwa kuchagua either unaondoka na Irene au unaondoka na Jack. Anyway, kwa jawabu la haraka haraka, Irene ameshuhudia kuona Ben akitaka kumkisi Happy na hajui kama ulikuwa ni mchongo au mpango madhubuti kabisa wa Jackie kumnasisha Irene kuyatambua matendo ya Ben, akiamini kuwa punde akiwaona wataachana, na dhumuni lake ni kutambua, je, Ben alikuwa na wazo gani kumwambia kwamba aombe samahani? Haya zaidi ni kwamba Happy amesema kwa kujitetea kuwa ana mimba ya Ben baada ya kuona kama game ya uchonganishi inakoelekea ni kama haiendi kunasa kwenye mfumo. So uwezekano wa Ben kuachana na Irene upo kwenye mambo mawili ama kwenye pande mbili. Upande wa kwanza, Irene atasimama katika tukio la Ben baada ya Ben kumfuata na kumwomba msamaha if possible, na muda huo kama RK hatamjuza Ben kuwa Jack ndiye kafanya mtego huo, basi Irene hawezi kumpenda Ben tena na ata fall in love with RK. Ila kama RK hatamwambia Ben kuwa Jack aliandaa mpango au pambano la fumanizi, basi Ben na Irene wanaweza endelea kwenye mahusiano kishingo upande. Ila kama RK akatumwa na Ben kumweleza ukweli kuhusu mipango aliyoipanga kwa Jackie kwa wivu wa mapenzi, basi Irene anaweza kurudi kuwa na mahusiano na Ben. Yaani maana yake ni kwamba kama Ben atamtuma RK akamjuze Irene kwamba bana, ule ulikuwa ni mtego tu, sio kweli, kwa hiyo jaribu kuweza kumwelewa mwenzako, mambo yanaweza kuwa sawa. Muda huo, jambo la mwisho la kuzingatia ni kwamba Ben anaweza kukosa vyote na akabaki kuanzisha mahusiano na Happy. Mpaka hapo ni sisi kushuhudia mtanange mzito kwenye next episode, either watu kupigana ama kuachana. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Kama RK akamtongoza Irene, then Irene akawa tayari kuwa naye na akampenda kweli kweli, na muda huo Jack ameshapata jibu la kuwa Irene na Ben kumbe wana mahusiano. Sasa hatua za Jack mpaka sebuleni kwa Ben zitakuwa na maswali gani mazito ambayo yatamfaa Ben? Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia Ben amekuwa kama mwanaume asiyekuwa na kumbukumbu ya wanawake ambao aliwapenda na aliwahi kutembea nao na kuweza kulala nao. So hata kama Happy kapewa kazi ya kuweka mambo sawa, bado haiwezekani Irene atoke akiwa kafura humo ndani. Yani lazima kuna jambo ambalo Jack atakuwa ameshagundua. Tafsiri yake ni kwamba ni kweli Irene ana mahusiano na Ben, so vita ambayo itaibuka humu ndani, mimi nitakuwa nimekaa kwenye dirisha kushuhudia Ben akilia kama mtoto mdogo. Prediction yetu ya tatu, macho ya Jack yanaonyesha wazi kabisa hayawezi pingana na maombi ya RK, na tayari tulishuhudia RK alivyompatia maneno mjarabu kiasi ambacho Jack alikuwa katika wakati mgumu sana kubanduka, labda aingie kwenye mfungo wa maombi kama Yesu siku 40. Sasa itakuwaje kama RK akakubaliwa na Irene? Muda huo Jack dalili zinaonyesha kuwa Ben ni kama anaelekea kumshinda. Na upande wa sentensi ya Happy, nina hakika kwenye next episode lazima atamtafuta Ben, maana anaonyesha kuvutiwa naye haswa. Sasa kilichobaki ni Jack kuamua kusuka twende Kilioni ama kusuka Kilimanjaro. Perfect.
Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fame and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba series, ambapo nitakujuza kuhusu matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili usibaki umekodoa macho kama unaingiza vocha gizani. Hasa kwa wewe ambaye ni mgeni na Siri ya Huba, ukifuatilia vema huko kwenye akaunti ya RK Movies then ukarudi hapa Kibox Media, hakika utaenjoy sana na kufurahia kuwa mwanafamilia wa Kibox Media kama wenzako. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana jinsi ambavyo Ben kimeumana, nina hakika anatamani walau amwambie RK aweke mambo sawa, maana anaenda kukosa vyote, na nina hakika mapigo yake ya moyo yamehama kutoka upande wa kushoto na ameenda kudundia upande wa kulia mgongoni. Maana ambacho kimetokea ni Ben kuamua kuyakimbia mahusiano au kujipa likizo ya kuto kuhudhuria masomo ya chuo. Muda huo kitendo cha Happy kumwambia Jackie kama ni vile amwache aweze kuishi na Beni, maana nilishampenda na kimeniacha hoi sana kikitendo of course. Sasa baada ya Jackie kubaki kupigwa na butwaa, kitakachofuata atashangaa anabebewa mpaka ugali wake. Then maumivu ambayo Irene kayapata yameniumiza sana, maana kuna wakati unaweza kuiona haya matukio jinsi ambavyo yanawapelekesha watu mputa mputa kwenye kitaa, watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu, watu wanachinjana na visu, even sofas, unajua. So hebu chukua hili uliweka akilini kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni kuyaweka mbali na fahamu zako kuchukua maamuzi ambayo sio stahiki. Then nimekunja 4 na ngoja kuona je, Ben na Jackie watapigana au ndio kwa mara ya kwanza Ben tutamuona akilia kuomba msamaha. Unfortunately mimi sina la ziada, ni wewe kunipa maoni yako. Je, unadhani nini maamuzi ya Jackie kwa Ben? Maana Happy kamwambia kama vipi niachie tu nimeshampenda. Muda huo unafikiri nini kuhusu jibu la Jackie kwa RK I mean? Na vipi kuhusiana na RK kumtongoza Irene? Je, kitaumana au vipi? Drop comment yako kwenye box la comment section hapo chini. Mimi nitakuwa hapa kulike na kukujibu comment yako panapobidi. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. And for those who don't understand about Swahili language in writing or not, write your comment by using English language. I will respond it effectively. See you until the next prediction review toward Siri ya Huba series. Ciao.